Hizi jamani. Dada muuza sambusa, nauza mikorogo hapa mjini. Rangi mjini inabidi uwe na rangi dada yangu, maana ukiwa una rangi hapa mjini unaweza hata ukivaa nguo mpya unaonekana kama umevaa nguo ya zamani. Aya, mikorogo, angalia mkorogo wangu. Yaani unao mkorogo huo, kama una miwani sijui ile umu sugu, michirizi, mbambamba zote hiyo inakwangua, sio inakwangua, yani hiyo inaparatua michirizi, kila kitu unakuwa na rangi moja. Alafu pia na deodorant hii. Kama kikwapa chako kina jasho la uchungu, kikwapa kinatema hal hal, hii inatoa jasho, inakata jasho zote. Pia hata kama kitumbua chako kinatoa harufu, maana najua mtaani kwetu Kiswahili ni Uswahili, muda mwingine mtu unapitiliza unavaa chupi hata wiki, siku tatu. Kwa hiyo hii deodorant hii inakata kama una jasho la uchungu kwenye kitumbua chako inakata. Unaweza kaangalia pia hii deodorant. Pambe hiyo.
Sasa mimi matatizo haya sina shoga yangu. Matatizo ya harufu sina mimi hapa labda mkorogo.
Mkorogo Utang'aa mpaka utang'aa tena.
Yangu.
Yaani wewe utakuwa ukitokea tu kule unang'aa wewe tu unawaka ngali ngali.
Ndio shilingi ngapi?
Korogo huo peke yake shilingi 10,000. Ila ukitaka na sabuni 15,000. Ukitaka na serum, yaani unapata mkorogo, serum na sabuni yake 25,000. Mimi nataka kila mtu hapa apendeze mjini hapa, ang'ae. Mjini rangi.
Kwani mimi nikitaka peke yake usipendezi mpaka hiyo selamu sio na manini?
Unaweza ukitaka kung'aa zaidi unaweza ukachukua mkorogo, serum na sabuni yake. Ila kama huna hela salio malige, unaweza ukachukua tu mkorogo alafu siku nyingine ukachukua na selamu yake na sabuni. Ila wewe utadamshi. Yaani utang'aa ndugu wangu, utakuwa na rangi ya chungwa, utakuwa kama Mwarabu.
Mimi basi nachukua mkorogo tu. Ila ukiisha si nitakupata nikikutaka.
Yaani mkorogo wangu hauna mbambamba. Mimi nipo. Mkorogo wangu hauna mbambamba. Mimi unajua ufundi wa kutengeneza hii mikorogo nimechukua huko Afrika Magharibi, nje ya nchi huko. Kwa hiyo mkorogo wangu huyo sijatia jiki, sijatia sabuni humo, sijachakachua chochote. Yaani mkorogo wenyewe kabisa ni full kung'aa, full kudamshi.
Basi sawa shoga yangu. Sasa hapa nikitaka tena siku nyingine lakini sinakupata. Au tena leo ndio ikiniishia tena hapa sikuoni.
Mimi nipo, mimi nipo. Wewe tumia mafuta vizuri alafu utakuja kuniambia. Utakuja kunishukuru baadaye.
Basi sawa shoga yangu, asante.
Alafu pia nina mafuta ya kuongeza shepu makalio, kama unataka kuona mtungi wa gesi, nauza pia ya kuongeza makalio.
Mimi makalio hapana ninayo.
Unayo wapi ndugu wangu? Mbona kama umepiga pasi? Basi haya basi siku nyingine.
Haya karibu.
Au uambie kama kuna mashoga zako wanataka mtungi wa gesi, utawaambia basi unipe oda. Nitakuwa napita.
Sawa sawa. Haya sawa. Hivi dada kweli mimi wakuniingiza cha kike kweli? Hivi ndo nini hivi jamani, sura angali ilivyoungua hivi jamani. Nimeungua mimi zaidi. Hivi kweli mimi mashoga zangu zote nicheka mimi jamani, wananiambia kila siku angalia mikono ilivyokuwa sugu zilivyonitoka mimi. Ee Mungu jamani. Hivi dada kuniingiza mimi cha kike, dada kweli anajinadi kiasi kile na kuja kuniuzia mimi mkorogo fake hivi, angalia nilivyokuwa hivi mimi. Hivi sura mimi natembea wapi mimi? Ah, cheki mikono sasa. Maana nimekuwa kaa pundamilia sasa. Ee Mungu jamani, kama na ugonjwa. Na sio kama huu ni ugonjwa. Yaani nitakapokutana naye huyu dada mimi jamani, nitakapokutana naye. Angalia mikono ilivyokuwa hivi jamani. Sasa mimi hapa natembeaje? Na maana nitavaa nikabu sasa mimi, yani kwenye biashara zangu naendaje mimi? Si aibu hii jamani, kweli udada kunifanyia mimi hivi jamani. Yaani udada mimi siwezi kukubali. Yaani mimi nitakapoonana naye yani lazima kinuke. Kwanza mkorogo humu si kati ya nini? Si kati ya mikojo yake humu. Yaani mkorogo siupaki tena. Yaani sijui nikalitupe kopo chooni, sijui niweke kama ushahidi nitakapokutana naye. Hai, sasa amejua kunikomesha jamani. Hivi kweli mimi sura imekuwa hivi? Aisee, Mungu wangu mimi nikae tu ndani maana nitakuwa nashinda ndani sasa hivi mimi.
Aya kakaangu, nimekusimamisha hapa. Unaweza ukaangalia, mimi nauza mikorogo. Shika angalia. Mkorogo huo, yani huo unang'aa, ukitumia unang'aa rangi moja, mwili mzima. Rangi moja. Kama una miwani ile sijui, kama una sugu mikononi, michirizi michirizi, Hii unaona huu weusi wako huu? Huu weusi, hizi takataka, hii sio rangi yako ujue. Yaani hizi takataka. Kwa hiyo ukitumia hii takataka zote hizo zinaparatuliwa. Unakuwa na rangi moja.
Kwa hiyo kama hii shilingi ngapi?
Kama hii product yangu hii mkorogo shilingi 10,000. Ila pia ukitaka mkorogo na serum 10,000, 25,000. Ukitaka mkorogo, yani ukitaka mkorogo, serum.
Ah, ngoja kwanza. Kwenye serum ndio unatumia kwenye nini?
Serum unatumia, yani inakuwa huu mkorogo, serum na sabuni yake. Alafu pia unaweza kanunua, yani hapo tu wewe pesa yako. Unanunua mkorogo na sabuni. Pesa yako tu, mkorogo peke yake ni shilingi 10,000. Mkorogo na sabuni 15,000. Mkorogo, serum na sabuni yake 25,000.
Sasa hii wakina mama wanatumia?
Yaani sote akina mama mpaka akina baba kakaangu. Mbona kaka kibao mjini hapa wanajichubua siku hizi wanapaka mikorogo? Kuna unajua usoni wale wasanii wale mtandaoni huko kwenye matv wanang'aa wanawaka waka. Wanajichubua wengi. Kuna msanii mkubwa tu, mimi ndo namuuzia mkorogo huu.
We.
Tena napaka hii.
We.
Msanii sitaki kumtaja jina, msije nikafungwa.
Ndio.
Msanii mkubwa tu anatumia mkorogo huu.
Sasa mimi nilikuwa nataka nimnunulie wifi yako.
Pambe. Ununulia wifi yangu.
Eh.
Pambe tu. Wewe wifi yangu nataka kumchukulia hiyo, itamfaa sana. Kama unaona hiyo? Akienda kupaka hiyo, kama unataka kumuoa labda kupaka kama wiki hivi, maana hiyo wiki moja tu unawaka mwili mzima, itamfaa hiyo.
We.
Bibi hiyo bibi harusi kwa mwali sijui itamfaa hiyo pambe.
Eh? Mbona bei rahisi afu nzuri?
Mimi bei zangu bei rahisi. Mimi nimetengenezea magharibi. Mimi unajua mpaka kutengeneza hizi product hizi Afrika Magharibi.
Sasa hizi
Washusha kina dada.
Au unataka mkorogo?
Ah, nataka shoga yangu hapo.
huyo hapo nyuma huyo.
Sisi ni pipo, hatimaye tumekutana. Haya dada, vipi kuniuzia mimi sumu?
Dada mimi nina haraka kwanza. Mimi naelekea kazini.
Wewe kaka, subiri kabla hujaondoka ujionee lojili ili siku nyingine ukutana na dada umuogope.
Wewe, hebu subiri na wewe.
Hebu angalia sura yangu ilivyokuwa.
Hem kaka, tuongee biashara.
Wewe
Tuongee biashara.
Eh, mimi sina
kaka wewe.
Wewe usifanye utuone, usifanye tuone.
Angalia biashara tu.
Na hiyo hela losheni nataka kuuzia wewe.
Hivi ndio nini usoni kwangu? Hebu angalia hata mikono vile ilivyokuwa kama ndizi za kuchoma, angalia miguu ilivyokuwa.
Angalia.
Shika mimi nawahi.
Njoo kaka tuzungumze.
Hebu kelele uzungumze nini wewe?
Wewe dada vipi? Yaani leo bora nimekutana, nilikuwa nakutafuta kama hela. Yaani nilikuwa nakutafuta kama pesa. Ndio nini kunifanyia hivi mtoto wa mwenzio, angalia mikono ilivyokuwa hivi. Ona hivi kama ndizi za kuchoma.
Imekuwa nini?
Hana sura yangu ilivyokuwa, yani mpaka na naibu kutembea hapo na na ndugu wangu tunaenda hospitali kwa daktari labda nitapata tiba.
Eh.
Wewe usifanye uelewi. Haya na huku usoni vipi?
Jamani.
Angalia uso huo.
Kama mbona
Mbona uniangalie huku usoni, unaangalia mikono huku usoni, mbona uniangalie ulivyonifanya?
naona jinsi ulivyoungua, yani kama mikononi umetoka sugu kama unachota mkaa.
Anajifunga nayo. Ah.
Yaani hii kweli hii mkorogo wangu ndio umekuunguza hivyo. Mimi mbona mkorogo wangu hauna, sijawahi kusikia yani kama mkorogo wangu umemuunguza mtu, sijui kitu gani.
Hivi shoga yangu tumfanyeje udada?
Yaani hata sisi tumfanyaje?
Ah, hem niambie mkorogo una uhakika umetumia mkorogo wangu ndio umekuunguza hivyo, umekutoa sugu?
Kwa mimi sikujui, wewe hujakuja kunizia mkorogo pale uza sambusa kijiweni kwangu. Sio kuja kunizia mkorogo 10,000 wewe. Ukaniambia nang'aa na kuwa na rangi nzuri nakwambia.
Ndo huyu. Sio wewe tu unalalamika shughuli ngadi huko Madiba. Watoto wanaongea. Kuna mtu anauza losheni feki ndo huyu.
Basi ndio huyu.
Ah, kiukweli mimi nakukumbuka nimekuuzia mkorogo ndio. Lakini pia mimi nina kitu kimoja. Unajua wewe pengine wakati tunatumia mkorogo wangu utakuwa labda ulikuwa na silesi. Mimi mikorogo yangu ukiwa na silesi, uko unapaka huku una silesi au una matatizo kibao, au uko unapaka mkorogo wangu hujakula, unakula kula yako ya shida, kula siku moja kwa shida, yani unakula mlo mmoja tu, lazima ikuunguze. Kwa hiyo wewe una silesi kwanza, unakulaga milo mitatu kwa siku.
Hivi unamuelewa huyu kwanza chochote?
Asi tumnyweshe hizo losheni zake.
Hivi unamuelewa kwanza upunguani anapoongea? Na maana mimi losheni ndo nimeanza kupaka leo, baada ya leo kuanza kuuza losheni. Mbona hujakuta nimeharibika hivi? Wewe umeniuzia mimi sumu.
Yaani watu tusogee sana au tumfanye kitu huyu. Shoga yangu tumpige huyu.
Kwanza hii ni sumu, sumu yake
Eh,
Jamani.
sio losheni.
ili begi.
What? Wewe.
Ah!
Unga sese, unga.